Zangu watazamaji, niko hapa online moja kwa moja. Naitwa John Matiko na ni msimamizi katika Waitara Cup ambayo inaendelea. Sisi kama chama cha mpira wilaya ya Tarime tumekutana asubuhi hii ili kutoa ufafanuzi wa kile ambacho kilikuwa kinaleta sintofahamu kati ya timu ya Matongo FC pamoja na Sirari FC. Labda kabla kwanza sijaendelea, naomba tu ni mpaka sasa hivi nitoe msimamo kwamba tunaenda kumaliza 16 bora na mechi za leo ndio zinaenda kufunga, lakini mpaka sasa hivi timu ambazo zimeshaingia katika robo fainali ni timu zifuatazo. Moja, kuna Ganyange, kuna Nyamwaga, kuna Nyansincha, kuna Manga, kuna Mwema pamoja na Matongo FC ambayo ndio naenda kuitolea taarifa kwa nini Matongo FC imeingia. Kwa hiyo mechi za leo zitakapokuwa zimemalizika zitatoa picha kamili timu mbili ambazo zitakuwa sasa jumla ya timu 8. Awali ya yote naomba sasa nirudi kwenye swala lile ambalo lilikuwa lipo linaendelea kati ya Sirari FC pamoja na Matongo FC. Ndugu zangu, pamoja na haya yote ambayo yanaendelea, naomba nitoe ufafanuzi kwa haya ambayo tayari tangia juzi tulikaa kikao kule Matongo ofisi ya CCM, baadaye tukaja tukakaa sisi jana kama TAFA na tukapitia tukaona tutoe maamuzi. Pamoja na ratiba ya jana ambayo nilikuwa nimeisha irusha kwamba mchezo huu ilitakiwa uchezwe, lakini baada ya kuchunguza sisi kama TAFA uchunguzi wa kina, imeonekana kwamba timu ya Sirari FC ilileta barua kwamba ina msiba baada ya kuwa wamekubaliana na timu ya Matongo au na viongozi wa Matongo. Lakini kadri uchunguzi ambavyo ulikuwa unaendelea kufanyika, sisi kwa chini kwa chini, imekuja kubainika kwamba kwa namna ya kipekee Sirari FC hawakuwa na msiba, bali walichokuwa wamefanya walikuwa wameenda kucheza mechi. Timu yao ilikuwa inahusika katika kucheza mechi katika ligi ambayo iko nchi jirani na Musoma. Sasa baada ya kuwa tumebaini hilo, na kwa sababu tulikuwa tunahitaji sisi mchezo urudiwe sisi kulingana na kanuni, na sasa inaonekana kwamba kwa udanganyifu ambao Sirari wameufanya, na bahati nzuri wao kama wao watu wao ndio wenyewe wameweza kusaidia kuibua hii siri iliyokuwa imejificha kwamba palikuwa hakuna msiba, bali walikuwa wameenda kucheza ndondo nchi jirani na Musoma. Sasa kupitia hilo na kuonekana kwamba wametuchanganya na wametuletea sintofahamu. Kwa hiyo kupitia hiki ninachokisema sasa hivi mimi kama mwenyekiti tunasema kwamba Sirari FC watakuwa wamepokwa pointi hizo ambazo ilitakiwa wacheze. Kwa hiyo pointi hizo sasa tunawapa Matongo FC. Kwa hiyo kwa namna hiyo Matongo FC inajumuishwa katika zile timu ambazo zimeshafuzu kwenda kuingia katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ndugu zangu wa Matongo, pamoja pale mlipo, niliwaambia kwamba kufikia asubuhi nitawapa jibu kamili, pamoja na kwamba nilikuwa nimeshatoa ratiba, lakini sasa kama mnasikia na nitawapigia simu, naomba mjue kwamba tayari mmeshaingia katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo sisi kama TAFA naomba msimamo wetu uheshimike, na niombe tu viongozi wangu wengine wa timu na wanaohusika wote na timu, hebu tujaribu kuzingatia kanuni na taratibu. Kama kuna shida, ratiba ilishapangwa, tuheshimu ratiba jamani. Ratiba inapokuwa inafuatwa au inapovunjwa vunjwa inatupa usumbufu na inaleta sintofahamu. Kwa hiyo niombe tu ratiba iheshimiwe kama ambavyo imepangwa.